Somo letu la leo linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 15. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 15. Ameandika kichwa ambacho sio rasmi lakini kitusaidie. Amesema sala za kiliturujia. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Ili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua iliyo kweli. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote, utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Nami kwa ajili ya huo naliwekwa niwe mhubiri na mtume, nasema kweli, sisemi uongo, mwalimu wa mataifa katika imani na kweli. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaoukiri uchaji wa Mungu. Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu. Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Walakini ataokolewa kwa uzazi wake, kama wakidumu katika imani na upendo na utakaso, pamoja na moyo wa kiasi. Neno la Bwana. Basi ndugu zangu, nawakaribisha katika tafakari hii, lakini ili tuweze kutembea pamoja, kwanza nijitetee. Inawezekana somo nililolisoma linawashambulia akina mama, lakini nimelisoma makusudi, sina nia ya kuwashambulia, nina nia ya kulitumia kufundisha kitu ambacho tunapaswa kwa kweli kukifuata, hata kama somo linaongea hivyo. Mimi nilitaka nataka niongelee juu ya liturujia. Huwa mnalisikia neno liturujia, mnalisikia? Na kwenye liturujia kuna mambo yanayofanyika ambayo ni maneno pamoja na ishara zinazotumika, basi na mchakato mzima kuanzia mwanzo wa shughuli au zoezi la kiliturujia mpaka mwisho. Nataka pia nisisitize umuhimu wa kuwa unapokuwa katika tendo la kiliturujia ni vizuri Kutafuta ufanano na wenzako ili kile unachokifanya kiweze kuwa na maana, kwa sababu tendo la kiliturujia linakuwa limepangwa kwa lengo fulani, ambalo lengo hilo watu wanakuja kulifanya kama kikundi, sio kama mtu binafsi. Ingawaje mtu anakuwa anashiriki kama binafsi, na faida itakayotoka inaweza ikawa kwa sehemu kubwa ya binafsi, lakini pia inaweza ikawa ya kikundi au ya watu wengine nje baada ya lilo zoezi. Lakini kimsingi mtu anashiriki kama yeye, na ndiye anayepaswa kuwa wa kwanza wa kufaidi matunda ya tukio au tendo la kiliturujia. Sasa nitaenda taratibu nieleze nini maana ya liturujia. Mtaguso wa Pili wa Vatikano kuhusu liturujia unatoa maana ya liturujia ni nini, lakini maana hiyo ninaonekana ni ndefu, lakini mimi nitajitahidi kuifupisha ili tuweze kuirudia. Kwa hiyo nasema liturujia, natoa maana sasa hapo. Liturujia ni kazi ya watu ambao kwa ishara na maneno wakiongozwa na mhudumu humtukuza Mungu na kumwabudu, na kwa kufanya hivyo kazi ya ukombozi wa mwanadamu hutendeka. Narudia, liturujia ni kazi ya watu ambao wakiongozwa na mhudumu kwa ishara na maneno humwabudu na kumtukuza Mungu, na kwa kufanya hivyo kazi ya ukombozi wa mwanadamu hutendeka. Sasa nitakuwa ninafafanua taratibu kila kipengele au maneno yaliyo ya msingi katika liturujia. Anasema ni kazi ya watu. Kwa maana hiyo, kimsingi ili zoezi fulani au tendo fulani lionekane la kiliturujia, lazima liwe ni la watu zaidi ya mmoja. Kwa mfano hapa tukisema tunafanya zoezi la swala la kiliturujia, kwa kweli linakuwa lina watu. Mara nyingi unapofanya zoezi la kusali au kunani ukiwa peke yako, wanasema ni ibada, kwa Kiingereza wanasema private devotion. Lakini liturujia ni kazi ya watu, nao watu wanaweza wakawa wapo linapofanyika zoezi hilo au wasiwepo. Kwa mfano, padre anapokuwa anasali misa, ile misa hata kama anaisali peke yake ni tendo la kiliturujia, kwa sababu misa inatolewa kwa ajili ya watu wa ulimwengu mzima. Kwa sababu kama mnavyojua, misa ni sadaka ya msalabani ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo inaadhimishwa, kwa maana kwamba inafanywa kuwa halisi katika muda ule mnapokuwa mnaiadhimisha. Sio kumbukumbu, ni adhimisho, kitu ambacho unakifanya kiwe halisi wakati huo. Kwa hiyo misa inapokuwa inasaliwa, Yesu kabisa anakuwa anajitolea kama alivyojitolea msalabani kwa ajili ya wokovu wa watu. Kwa hiyo misa yoyote inayosaliwa inakuwa kwa ajili ya kundi la watu, hata kama hawapo, watu wa ulimwengu mzima. Kwa hiyo misa ni tukio la kiliturujia. Kuna matukio mengine ambayo ni ya kiliturujia. Kwa mfano, unaposali sala ya kanisa ambayo wanasema, wengine wanasema kwa Kiingereza divine office, wengine wanasema official, wengine wanasema liturgy of the hours. Na kitabu chenyewe kimeandikwa ni sala ya kanisa, kwa sababu ile sala ilivyotungwa inaomba kwa ajili ya kanisa zima, na ile sala au zile sala za kiliturujia zina kwenye sala ya kanisa Zimepangwa kiasi kwamba duniani kote kila wakati kuna kuwepo na mtu au watu mahali fulani ambao wanasali sala hizo, hawawezi kukosekana, kwa sababu inapokuwa hapa saa 10, sehemu nyingine itakuwa saa 8, sehemu nyingine saa 1. Kwa hiyo haiwezekani dunia nzima kukakosekana watu wanaosali sala hiyo. Kwa hiyo mnakuwa mmeunganika kwa njia hiyo, kwa sababu ni sala inayoiombea ulimwengu. Sala nyingine inakuwa ni ibada tu. Mnaposali rozari kama kikundi, pamoja na kwamba mko wengi, sio tukio la kiliturujia, kwa sababu nia iliyowaleta pale sio nia ya ulimwengu mzima. Tunaelewana? Ehe. Sasa mimi ninataka nisisitize kitu cha msingi ambacho nilitaka tukielewe. Kwa vile liturujia ni kazi ya watu, ni vizuri wale wanaofanya tukio hilo la kiliturujia wafanye vitu vinavyofanana, sio kila mmoja afanye vya kwake. Anayetaka kufanya vya kwake afanye katika ibada ya binafsi tunaitwa private devotion. Ukifanya vya kwako katika tukio la kiliturujia, hata kama ni vizuri, unaleta vurugu, na pengine unaweza kwa kufanya hivyo usitende dhambi, kwa sababu dhambi ili iwe kubwa lazima uwe na unafanya kitu kikubwa na uwe unajua kabisa unachokifanya na ukifanye kwa uhuru bila kulazimishwa. Sasa yawezekana wakawapo watu ambao kwenye matukio ya kiliturujia wanafanya mambo ya kwao yasiofanana na wenzao. Sasa kama wanafanya kwa sababu ya kutojua, basi watakuwa watendi dhambi kubwa, watakuwa wanatenda dhambi ndogo. Lakini kama wanang'ang'ania, basi hapo wanavuruga, na kama ni kitu kikubwa inakuwa dhambi. Sasa nikirudi kwenye somo, umesikia somo lililosomwa, eh? Mtakatifu Paulo anatoa utaratibu wa watu watakapokuwa wanasali wasali namna gani. Kwanza kutakuwepo na kiongozi anayeongoza, ndio yeye nimuita muhudumu, kwa Kiingereza wanasema minister. Kwenye misa huyo muhudumu ni padre, ndiye anawaongoza wengine. Padre akiingia ndiye atakuwa anaongoza zoezi zima la kiliturujia, na wengine nao wanaadhimisha kwa kushiriki, lakini sio ushiriki wa kugusa na kuondoka, ushiriki hai, kwa maana kwamba kila mtu ana sehemu yake na anatimiza wajibu wake, lakini yupo kiongozi anayewaongoza, na zipo taratibu za kiliturujia zinazowaongoza, zinazoongoza kiongozi. Hata kama ni kiongozi anafanya au anaadhimisha misa kwa taratibu zinazojulikana. Ndio sababu askofu akiwa anaadhimisha misa ni mhudumu na wengine wanashiriki, lakini kila anachokiazimisha tunakifahamu, tunajua askofu hapa huwa anasema hivi, huwa anabariki hivi, sio vitu vigeni. Yule atakayeona vigeni basi ajifunze taratibu mpaka azoee, lakini kwa mataratibu hicho kitu kinakuwa. Sasa kunakuwa wakati mwingine na kuvurugana kwenye liturujia, mtu anavyoamini na pengine alivyosisitiziwa na mtu pengine anayehubiri. Kwa mfano mimi hapa nikihubiri naweza nikawafanya nyinyi mnaonisikiliza ni washawishi kwa sababu zangu binafsi, muwe mnafanya kitu fulani tofauti na wengine katika liturujia, ambacho mtu kama kimemwingia anaweza akaking'ang'ania bila sababu. Kumbe kimsingi ni utaratibu. Umesikia Mtume Paulo kama nilivyosema, anasema awepo mtu ambaye anasalisha, anaongoza zoezi la kiliturujia, na yeye amependekeza kwamba awe mwanamume. Sasa hapo ndipo ninapokuja kwamba sasa hivi nyakati hii, karne hii, huwezi kusema anayeongoza ibada awe mwanamume. Nyakati zake zilikuwa za namna hiyo, sio niking'ang'ania kwamba wanawake wasiongoze, maana yake nabaki kule kule, naendelea kuwakandamiza wanawake. Lakini Mtume Paulo hakufanya kosa kwa kuandika hiyo. Na niliposoma, nilipofika mwisho nikasema neno la Mungu, msema tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo mlikuwa mnashukuru kwamba wanawake wasisalishe au mlikuwa mnashukuru nini? Mnamshukuru Mungu kwa sababu haya aliyaandika Katika mazingira yake, nyakati zake, tamaduni zake, uelewa wakati ule na mapokeo watu waliokuwa nayo, na sisi hayo mapokeo tunakuwa nayo. Kwa hiyo katika matukio ya kiliturujia tunaweza tukawa tunaendana na mapokeo, lakini ulazima wa kuyafuata jinsi yalivyo unakuwa haupo, kwa maana kwamba usipoufuata utakuwa umefanya kinyume cha matakwa ya Mungu, kwa sababu Mungu anachokitaka ni undani wako. Naweza kukomunika umelala, ili mradi roho iwe safi. Kusimama na kufunga mikono kwa watu inaonekana na kitu kizuri, kwa sababu tumezoea hivyo, au kupiga magoti. Lakini kama una dhambi kubwa, hata upige magoti ya heshima namna gani, dhambi kubwa iondolewe na magoti itabaki pale pale. Lakini kama roho yako iko safi, hata ukipokea kwa mguu ni sawa. Mkienda kwenye sina mitandao, mwende mka Google, kuna binti mmoja anaitwa Sara. Wewe ukiandika Sara na sehemu nyingine unaandika to the sky without hands. Kuna binti mmoja nadhani ni mtu wa Brazil ambaye hana mikono lakini ana miguu. Kwa miguu anaweza karusha ndege, ni rubani, anarusha ndege inayopeleka abiria zaidi ya 500. Anatumia miguu. Kwa miguu anavaa nguo, kwa miguu anajisuka nywele, kwa miguu anaweka lipstick kwenye mdomo akitumia miguu. Kwa hiyo akikomunika kwa mguu ndani kama ni safi, hamna shida. Kwa hiyo tunachokisema ni juu ya ufanano katika liturujia. Na unapokuwa na ufanano, maana yake sasa kwa vile mnaadhimisha pamoja lile tukio, mnalipitia pamoja mpaka mwisho na mnalikamilisha katika utaratibu mliokubaliana nao. Sawa jamani? Mliokubaliana nao. Sasa inawezekana katika mazingira fulani utaratibu uliozoea ukabadilishwa. Sasa utafuata nini? Tunao uongozi wa kanisa. Kama Roma ina kamati inayohusika na liturujia, kwa hiyo kama inaona kiulimwengu jambo hili lifanyike hivi, Roma itatafuta wataalamu, kitu hicho watakikalia, watakiweka katika utaratibu, watakituma kwa maaskofu kwanza kupitia kwenye baraza la maaskofu la nchi, baadaye kitawafikia maaskofu majimboni, baadaye waumini wote. Na wanapotoa, kama kuna sababu ya kuwa na mabadiliko fulani kulingana na mazingira, watatoa hiyo ruhusa kwamba lakini hapa mnaweza mkafanya kulingana na uelewa na mazingira yenu, wakatoa nafasi fulani, lakini wasema hiki kibaki. Kwa hiyo baraza la maaskofu au kanisa kama kanisa linasikia kwanza kile kilichoagizwa kutoka Roma kwa Baba Mtakatifu, ambaye sio lazima awe yeye mwenyewe, lakini kwa kamati ile inayohusika inayomsaidia katika shughuli za kiliturujia. Ukiingia kwenye nchi, sikiliza kile ambacho kimesemwa na baraza la maaskofu. Kikishafika, maaskofu wao wanasema katika nchi yetu ili waliolipendekeza tutalifanya, ili tutaliweka pembeni, si kwa ubaya, lakini kwa mazingira yetu tunaona tutafanya hivi. Tunasikiliza hilo. Kwa hiyo ni vizuri askofu asikilize kile ambacho baraza la maaskofu wamekisema, lakini na yeye katika mazingira yake anaweza akasema jimbo la Bukoba tufanye hivi katika mazingira yetu. Lengo linabaki lile lile, lakini katika mazingira yetu tufanye hivi. Bado unaenda, ukija parokiani, sikiliza kile ambacho baba paroko amefanya nini, amekwambia, hata kama amebadilisha kile ambacho Roma imesema au agizo la maaskofu limesema, labda katika mambo ambayo ni ya imani. Kwa mfano baba paroko akiwafundisha waumini kwamba sasa ninawaruhusu mwanze kuua watu, hilo mtalikataa kwa sababu ni amri ya Mungu.
Na wanasema sheria yoyote inayopingana na sheria ya Mungu haina mashiko. Rais wa nchi hawezi kuniamrisha mimi kuvunja amri ya saba, hata kama ni rais wa nchi. Nitakataa kwa sababu any law against the divine law does not bind. Kwa hiyo sheria yoyote inayopingana na sheria ya Mungu haina mashiko. Ndio sababu nchi nyingine zimeruhusu kutoa mimba, lakini kutoa mimba ni kuua, ni amri ya saba. Kanisa Katoliki aliruhusu, hata kama nchi ina mamlaka namna gani au uwezo gani wa kivita, hawatatuamrisha kuvunja amri ya Mungu. Kwa hiyo na wewe mambo yanayohusu amri ya Mungu usikubali, unaweza ukakataa. Lakini katika, kwa sababu liturujia ni swala la utaratibu, akikuamrisha ukafanya kinyume, dhambi inamshika nani? Inamshika nani? Yule aliyekuagiza, kwa sababu wewe katika hatua hiyo unapaswa kutii ili usilete vurugu. Kwa mfano pale kama anasali misa akasema waumini pigeni magoti, pale ambapo unapaswa kusimama, mkasema sisi hapa tunajua tunasimama, akasema piga magoti. Sasa mnaanza kugombana kwenye ibada. Anaweza akaondoka, na akiondoka sasa sijui atatokea katekista au mmoja wenu ataendesha misa na kuwaaga. Hamna. Kwa hiyo mnafuata huo utaratibu, ni swala la kawaida la kiungwana. Tukitoka huko tuje kwenye uhalisia wa mambo yetu, kwamba mambo mengine yanatokana na upeo na nyakati na mapokeo, mambo yalianzaje na nini. Kwa hiyo katika liturujia na matendo tunayoyafanya kwa ulimwengu mzima, mambo mengine wanayafanya kulingana na mapokeo na mazoea ya watu. Kuna misa zinaitwa misa za kukaa. Mimi nishawahi kukaa kwenye misa, unaweka kasturu kadogo, yani mnakaa meza ya misa ni usawa wa sakafu hiyo tangu mwanzo mpaka mwisho, hakuna kusimama, hakuna kupiga magoti, hakuna kengele, hakuna nini, na misa inakuwepo kama kawaida. Wapo Wahindi wanaofanya hivi kwa sababu kwenye mapokeo yao mambo ya wao wakikaa hivi wanasema wanatafakari zaidi kuliko tunavyosimama na kuamuka na nani, inakuwa vurugu. Sisi kwa mazoea yetu, mtu akikaa katika hali moja anasinzia, na wengine naona sasa tayari umeanza kusinzia, kwa sababu ukisema mtu anasema bai ndio sababu mimi wanapenda kuongea ninatembea, lakini sasa aka kajitu kana kenyewe kananifanya niwe mtumwa. Ukitembea watu wanatembeza macho, wanaangalia unachokifanya baadaye, kwa hiyo hawasinzii. Lakini ukikaa mahali pamoja watu wanachoka. Ndio sababu kwenye misa hata kule kusimama na kukaa vile vile ni zoezi la kumfanya mtu asikae katika hali moja akasinzia. Kwa mfano watu sasa hivi tumetoka kazini, mwingine alikuwa na kazi nzito, kichwa kimechoka, lakini ni vizuri pia kuja kusikiliza. Sasa mimi ninayotoa haya mafundisho inabidi nijue hali ya watu wangu kwamba wanawezekana ukawa wamefanya nini, wamechoka. Kwa hiyo nihubiri, natembea tembea, nijaribu kufanya nini, kuwafanya wawepo kabisa, wasisinzie. Ndio sababu kwenye misa tunaamka wakati mwingine, wakati mwingine tunapiga magoti. Sasa katika kufanya hivyo, kusimama, kuinama, kuketi, kuimba, kupiga makofi, tunamtukuza Mungu kwa sababu Mungu ndiye alitupa vipaji hivyo na mikono tunayotumia na vyote tunavyotumia yeye ametupatia. Hatujamkosea Mungu, tumekubaliana kwa usawa kabisa, na kama tumekubaliana na tukatenda hivyo, Mungu anashukuriwa na mambo yanaendelea kama kawaida. Usije ukakwazika ukasema kwa vile mimi sikufanya hivi basi nitaenda motoni. Huo moto haupo. Huo moto haupo. Usijipeleke motoni bila sababu, sawa? Na usijipeleke mbinguni bila sababu. Uwe mkweli juu ya nafsi yako. Maana mnafiki huwa anajidanganya. Anasema mnafiki anaweza kaonekana ni mtakatifu kuliko hata Bikira Maria, kumbe ni mtu wa shetani. Yaani akienda kwa shetani ndiye atakuwa waziri mkuu. Kwa sababu anachokisema, anachokifanya, anajifanya. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni hicho jamani. Mkiwa mahali fulani mnafanya matukio ya kiliturujia, msigombane kwa sababu wewe ulipokuwa Dar es Salaam ulikuwa unafanya hivi, umekuja Bukoba unasema mimi lazima nipokee, nimepiga magoti. Huo lazima ni wa kwako, sio lazima wa utaratibu wa mahali fulani. Wewe fuata wanavyokufundisha wenzako wanavyofanya katika maeneo yao. Ukirudi Dar es Salaam ufanye nini?
Unaweza ukafanya kama watu wa Dar es Salaam wanavyofanya, kwa sababu uking'ang'ania wakati mwingine utaleta ugomvi. Kwa mfano Dar es Salaam kulipotokea tatizo la Nkwera, kuna vitu vingine waliviacha, si kwa sababu ilikuwa vibaya, waliviacha ili kutetea msimamo wa kanisa. Kwa wanasema lazima tukomunike, tumepiga magoti na tukomunike kwenye ulimi. Wakasema hapana, katika mazingira fulani unaweza usilazimike kufanya hivyo. Kama sasa hivi ugonjwa ulivyokuwa umekuja na umetapakaa, wakawa wanasema sasa kugusana midomoni na nini, tutafute namna ya kujikinga. Kwa sababu Mungu hataudhika tunapofanya jitihada za kuepukana na hali halisi ya huo ugonjwa. Kwa hiyo wakawa kupatia utaratibu wa kutumia kukomunika kwenye viganja, mtu anamweka alafu anajikomunisha yeye mwenyewe. Kama ana corona anabaki naye yeye mwenyewe. Na Baba Mtakatifu wakati fulani akasema ni upendo, kama unaona unakomunika kwenye viganja kwa nia ya kutomwambukiza mwenzako ni upendo. Na yule anayeng'ang'ania wakati anajua anaweza kumwathiri mwenzake kwa kupokea ulimini, hana upendo. Sasa unaona mnakinzana. Wainye shembera tere macho. Egwe tagwa tetire macho sawa. Sipokomunika kama hakuna kupiga magoti siji. Mtu yuko safi ameungama, amenani anakwaza tu na kutopiga magoti. Na mwingine anasema mimi lazima nipokee kwenye ulimi. Sasa wewe unaishia wapi? Ukipokea kwenye ulimi na mikono imefanya nini? Imepokea. Sasa kama ulikuwa hutaki kukomunika kwenye mikono kwa sababu mikono yako inampiga mke wako au inaiba, imeiba ofisini. Ukiiba kwa mikono hata wakiikata bado sheria itakukabili, hata kama kamebaki ka kichwa katashtakiwa. Sasa kilichoiba ni mikono. Sasa kwa nini washtaki kichwa? Kwa hiyo mikono ni wewe, ulimi ni wewe. Na tena ulimi ni mbaya zaidi. Ulimi ndio unafanya umbea, ulimi ndio unadanganya, ulimi ndio unatongoza, ulimi ndio unafanya kila kitu. Sasa mtu anang'ang'ania mimi ulimi, ulimi, ulimi. Ulimi ni mbaya zaidi hata kuliko mikono. Lakini sasa kimsingi ulimi sio baya hivyo. Kibaya ni wewe ndani yako. Kama moyo wako na mawazo mazuri, ulimi utaongea mazuri. Walatini wanasema ex abundantia cordis os loquitur. Kilicho ndani ya moyo, hazina ulionayo ndani ya moyo wako ndio unaongea nje. Anayetukana usihangaike na matusi yake, hangaika na nafsi yake, kwa sababu anatoa ndani alichokiweka na alichokipika. Kwa hiyo unaweza ukakuta tunang'ang'ania kitu bila sababu. Sasa tukimaliza hivyo, baada ya kuwaweka sawa kwamba ndugu zangu, tujitahidi kwenye liturujia kufanya mambo ambayo tunaelekezwa, kwa sababu ni kazi ya watu, tuko pamoja, tufanye vinavyofanana. Tumeanza misa, misa ni yetu sote, sio ya peke peke. Kwa hiyo tuisali kama kwa pamoja. Misa imeanza, shughuli ni moja, tunaadhimisha misa wote chini ya mhudumu wetu. Kwa hiyo tunachokifanya kifanane. Tukisema hapa tunainama, tuiname pamoja mpaka mwisho tutakapoambiwa kwamba misa imekamilika. Sasa tunaweza tukaenda kwa amani. Hapo tutakuwa tumefanya kitu kile ambacho tunakifanya na tumekuwa waungwana kwa kweli, kwa sababu mambo mengine ni swala la uungwana.